Je, inawezekana kuwa na uvimbe kwenye kizazi na usiwe na dalili yoyote? Yes, inawezekana. Kama una uvimbe unaofahamika kama uterine fibroid au myoma, unaweza ukaishi nao wakati mwingine bila kuwa na dalili yoyote. Pengine uvimbe unaweza ukawa ni mkubwa kabisa, lakini ukawa hauna dalili. Ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaishi na uvimbe kwenye maisha yao pasipo hata wao kujua, hadi wanaingia wapi kwenye ukomo wa hedhi bila kujua, hasa kama uvimbe ulikuwa ni mdogo. Lakini baadhi ya watu huwa wanaona dalili mapema, na dalili za uvimbe hasa zinategemea na aina gani ya uvimbe ambao umeota, ambapo hapa tunaangalia uvimbe umeota sehemu gani, vile vile na ukubwa wa uvimbe, ambapo uvimbe kama ni mkubwa mara nyingi huwa unakuwa na nini, unaonyesha dalili zaidi. Baadhi ya dalili ambazo unaweza ukaziona kwa wewe ambaye utaziona dalili sasa, moja ni kutokwa na damu nyingi kuliko kawaida wakati wa periodi yako, lakini kupata maumivu makali wakati wa period, damu kutoka kwa muda mrefu aidha mara kwa mara. Hapa nazungumzia unajikuta na bleed hadi wiki 2, aidha siku 12, aidha una bleed kwa mwezi mara tatu. Unaingia kwenye period mara tatu. Hiyo ni moja ya dalili ya uvimbe. Kupata choo kigumu na kukojoa mara kwa mara, hasa kama uvimbe ni mkubwa unashinikiza kibofu cha mkojo. Kwa hiyo mkojo hata ni kama ni kidogo tu unatakiwa uende ukakojoe. Mkojo ukiwa kidogo tu unatakiwa ukakojoe. Kwa hiyo huwa inatokea mtu unaenda kukojoa mara kwa mara. Maumivu makali ya tumbo, hasa maumivu ya kuvuta kama pressure hivi, huwa mara nyingi yanaambatana na mtu ambaye ana changamoto hizi za uvimbe. Lakini maumivu ya mgongo na maumivu wakati wa tendo la ndoa. Mtu ambaye ana uvimbe mara nyingi huwa anapata shida sana kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu huwa anapata maumivu makali sana. Lakini wakati mwingine ni kwamba utajikuta unapata shida sana wakati wa kukojoa, na hii ni mara chache, ila kwa wengine huwa inatokea, unakuta mtu anapata shida kukojoa. Hivyo basi ukiziona dalili kama hizi unatakiwa uende ukafanye vipimo ili ujue kama ni uvimbe aidha la. Kumbuka matibabu ya uvimbe yapo ya aina mbili. Ya kwanza ni kufanya upasuaji, ambapo njia ya upasuaji ni kwamba mara nyingi sana uvimbe huwa unarudi tena. Lakini njia ya pili ni kutibu kwa kutumia virutubisho lishe au supplement, ambapo hapa unaenda kumaliza uvimbe, unakuwa unayeyuka taratibu. Unaweza ukawasiliana nasi kwa msaada zaidi, aidha kwa ushauri kuhusiana namna gani unaweza ukaenda ukamaliza uvimbe wako, aidha ukaondoa tatizo na ukazidi kufurahia afya yako ya uzazi. Asante sana, usisahau kushare na mwingine ili naye ajifunze kuhusiana na hiki ulichojifunza wewe leo.